Gari.
Oh, hata ufiki pale wanasema eh?
Mm. Shatosheka na barabara sasa.
Githurai niliingia 1993 na Githurai kutoka wakati niliingia nimeona sasa kulikuwa pahali kubaya sana. Juu hata njia kupita hatukuwa tunapita na amani. Tulikuwa unapitia unatafuta njia ya kupita, ukitoka kwa nyumba ni lazima uvae gumboot ndio ufike kwa barabara, uvae kiatu kama unaenda town. Tumeona maendeleo. Sasa kama ni Githurai, Githurai unatembea vizuri, unatoka kwa nyumba na slippers, unatembea na unafika mpaka kwa barabara.
In fact tuna appreciate, tunafurahia sababu mambo iko sahihi kwenyewe. Wakati wa kitambo tulikuwa naenda na gumboot, unachukua gumboot unaweka kwa kapepa, unaenda kwa stage unapanguziwa, unaweka mahali, unaenda tao alafu unarudi. Ama kama una gumboot unaenda unakuta mtu wa kukupanguzia kiatu, anakupanguzia alafu unaenda. Lakini kwa sasa unaweza toka mpaka na slippers mpaka kwa stage. Na si pande moja, ni Githurai, karibu Githurai yote. Kabla barabara ziishe, tutengenezewe drainage, tuwekee mataa na tupewe sewer line.
Nashukuru kwa sababu naona ile maendeleo tumeletewa na waheshimiwa wetu. Mingi tumeachiliwa, matope Githurai ilikuwa mingi sana. Barabara za Githurai zilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ungekuwa unaenda pahali unajitayarisha, ukienda pahali lazima uoge kutoka hapa mpaka stage, uende hapo utafutie mtu wa kukupangusia kiatu ndio uweze kusafiri, kwa sababu barabara zilikuwa mbaya kabisa kabisa.
Tumekuja kuona maendeleo yale yameletwa hasa ya kutengeneza barabara tukitumia kablo. Kama vile mnajua, gari moshi imekuwa na station hapa na itakuwa ikikuja hapa mara 6 kwa siku. Inaonekana kuna umuhimu ya kutengeneza mabarabara za kuweza kuingia katika soko, kwenda kwa reli na hata kuingia kwa manyumba. Na barabara zote zile ziko karibu na reli, barabara zote zile ziko karibu na soko, zile za kwenda kwa DO, Mwiki Primary, barabara zote na zile zinaingia kwa makanisa zitawekwa kabro. Ni shukrani kuu kwa serikali kwa kuchukua hatua hii. Kutumia ujuzi wa kabro ambaye material yake ukiangalia cement inatengenezwa hapa Kenya, mawe inatengenezwa hapa Kenya, maji ni ya hapa Kenya, labor ni ya hapa Kenya. Kwa hivyo kutumia kabro kutengeneza barabara imeleta ajira na ni jambo tunatakiwa kuwekea uzito badala ya kuleta lami na asphalt zile zinatoka.